Usinishike kwanza.
Tuongee na wewe sasa, kuja tuongee na wewe sasa nikwambie.
Hapana, ongea chenye unaongea.
Aki, naomba msamaha.
Ongea chenye unaongea.
Naomba msamaha.
What for? Sahii tu umekana mtoto si wako, umekana una ball, unaomba msamaha nini?
Hii gari.
Hii gari inarudi.
Hapana.
I cannot invest in someone who's busy sleeping out with other people.
Please.
Siezi, I can't. I can't.
Please.
Ball ni ya nani? Mimba uko nayo ni ya nani? We never slept with you before I went.
Aki.
Ball ni ya nani?
Mimi sina ball. Wewe unakuja kuingilia, unataka ubaiwe gari ama upatiwe ama ufanye nini? Ama unataka ufanywe nini? Unataka upatiwe hii gari ama unataka kumletea bibi? Unataka kumletea bibi? Sasa si ndio wewe unataka nisibaiwe gari, unataka nisibaiwe gari ama unataka nifanye nini? Mbona unasikia wivu? Hmm? Mbona unasikia wivu? Mbona unasikia wivu ukikuja kuniharibia? Unataka kuleta sister yako hapa? Eh? Unataka kuleta sister yako ama ni nini?
Mbona ulikuwa unatuma huyo aende apeleleze kwa hiyo boma?
Muulize yeye mwenyewe.
Aya, mbona sasa mlikuwa unampigia akuletee hizo document umlipe? Hizo 50,000 ulikuwa unamlipa sanii na akakataa mwanzo.
Nilikuwa namlipa akae na mtoto.
Okay, hello guys.
Hello guys.
Welcome to Kitwa Smart KE TV. We say thank you, we appreciate. Nacheka sababu na mambo yanataka kufanyika hapa.
Hello.
Na before tuendelee, tuko na Esther ako hapa.
Hello.
Tuko na Eliza, tuko na John na tuko na daktari hapa.
Yes.
Na daktari amekuja hapa kuwaambia watoe kitu ambacho walifanya wao wenyewe waweze kuongea, la sio hiyo mambo yatakuwa venye atakuwa.
Hello. Yes. Yes, sir.
So tuko na Esther na I don't know how it will be but let's try for this, tuone how it will be.
Eh. Naongea na naongea na nani kwanza?
Mimi sina lingine, ndapeana muda wangu kwa watu wenye wako hapa na niweze kupangana na wao. Daktari, ujue uko na mic, so I think this one ndaekelea. Esther ni Esther, eh? Wacha ikae tu hapa sababu pia unaweza ongea ndio kuweze kufikia au watumie hiyo, huyu naye atumie hiyo, wewe tumia hii, wacha niweke hapa ndio iweze kuserve watu wote. Karibu daktari, uwanja ni wako. Daktari, maswali ni yako kwa hawa.
Mhm. Habari zenu? Mko vizuri?
Kabisa.
Ah.
Niko poa.
Oh. Si tunasemanga mimi sasa sijui nyinyi mnasema aje. Mimi niko nashukuru Mungu niko mzima, nimesafiri vizuri. Ah, the first of all, umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Na
Hmm?
na
Eh, mimi naendaga church.
Okay, ni vizuri. Sasa acha tushukuru Mungu. Tunaweza omba?
Niwaombese.
Haina shida, unaweza omba tu.
Ombesa.
Acha tushukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo twasema ni asante kwa muda huu, nitakia hii famu ya Israeli tunacho tu mbele zako tukiinua jina lako, kwa maana wewe ni mzima, wewe ni mwema katika ndani ya maisha yetu Bwana. Asante kwa ajili ya hii kipindi Jehova Jire, tuko kwa sasa mfalme wa Israeli, kuna mambo tunataka Baba kuyatenda kwa mapenzi yako Bwana, maana sisi Baba kufanya, wewe ndio hutenda kila kitu Baba. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako, maana Yesu unastahili. Pokea sifa kwa ajili Baba wa muda huu na wakati huu. Jehova Jire, umetuongoza tumepatana mara tena mahali hapa kwa Kitwa Smart K TV. Jehova Jire, tunasema tu ni asante, waongoze family Jehova Jire, walinde, wabariki, maana Mungu unastahili. Katika jina lako tunaomba nikiamini.
Amen.
Saa mi niko na maswali kadhaa kwenu. Huyu ndugu yangu amenitafuta, ameniita, kuna vitu kadhaa nataka niwaulize. First of all nitaanza na wewe. Kuna story ilikuwa tunaongelea kuku, amenielezea story kadhaa yeah. Wewe na wewe mnajuana kama nani?
Boyfriend yangu.
Mhm. Boyfriend yako na mnajuana kama nani?
Wewe ni mwizi.
John, mimi ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Okay.
Sawa, acha ikakwame hapo.
Okay.
Umesema ni boyfriend yako, yeye anasema wewe ni mwi.
Haina shida, mi ni mwizi, but mi ni boyfriend wake.
So hiyo wizi ilikujia wapi na lazima uwe kwa
Sijamwibia chochote.
Wewe ni mwizi na muuaji.
So nikisema
Mapenzi ndio inakuua, John.
Okay.
Mapenzi ndio inakuua kwangu.
Mapenzi ya
Achana na hizo, mi sijakujia hizo mapenzi, sijui mapenzi nini, mimi sijakujia mapenzi. Niko tu na maswali kadhaa kuwauliza nyinyi. I think wewe umesema wewe ni alikuwa amenielezea mwanzo kidogo kuhusiana wewe vile mlipatana. Ah, ndugu yangu anasema vile mlipatana mkawa marafiki, kuna kitu alikuwa anakutumia mahali.
Eh,
Oh.
kama boyfriend sasa lazima atumie deni yake, na unasikia ananikana saa hii na anasema ni mwizi, mi ni mwizi.
Hiyo Achana mambo ya boyfriend, mimi sijauliza mambo ya boyfriend na girlfriend. My question is kuna miradi mlikuwa mmepanga mfanye na yeye,
Mm.
na hiyo miradi alikuwa amesha anza kufanya
Nilikuwa nimeanza,
akikutumia kitu.
Nilikuwa nimeanza.
Mlikuwa mmeanza na yeye ama wewe ulikuwa umeanza?
Nilikuwa nimeanza, then akifika nimuonyeshe sasa venye inaenda.
Umewahi nionyesha pangu ni kwetu?
Si ndio?
Umewahi ni hata picha pekee ushanitumia?
Tena acha kuniruka tena saa hii.
Hata picha umewahi nitumia?
Eh.
So yeye anasema kuna vile mlikuwa mnafanya naye alikuwa anakutumia pesa ufanye miradi
Na zote nikafanya.
Na hiyo miradi umefanya, but yeye kuja kugundua baadaye kuna vile vitu ulikuwa unafanya yenye hukuwa umemwambia kando na yeye.
Mimi hakuna kitu sikufanya, niligojea saa afike ni msurprise. Hivyo ndio nilikuwa nagojea. Sasa baada ya kumsurprise yeye kwanza ndio
Aya, na kando na hiyo surprise, kuna swali ndakuuliza kuhusiana na familia yake. Kuna mtu unajua kwa familia yake?
Okay, mi nililetea mama yake juzi, but yeye alirudi ni kitu ndio alifanya tujuane na mama yake. Si yeye aliniletea.
Nini ilifanya kitu afanye mchukane na mama yake? Nini ilifanya ndo kitu akaleta mchuane na mama yake, sio yeye?
Daktari, unaniuliza maswali ingine, hiyo ni yetu.
Mi nimekuuliza swali unijibu kabla sijafanya anything.
Na sikatai hizo maswali zenye unaniuliza, hizo ni zetu na yeye.
Haya, sasa na yeye huyu aliingilia aje kwa maswala yako na yeye?
Walimleta baadaye, lakini hiyo tulikuja tukamaliza. Si walipatiwa kenye walikuwa wanataka.
Yeye alikuja akaingilia aje? Kitu gani ulikuwa unataka kutoka kwako? Na wewe umesema miradi ilikuwa msurprise. So tena unasema kuna kitu alikuwa anataka na aliwa
Eh, kuna document nilikuwa nazo
Zinahusiana na nini?
Na property zenye tulikuwa tumechukua mimi na yeye. Sasa hizo nilikuwa nataka niende ni msurprise nimuonyeshe pale.
Mimi na yeye umesema wewe ndio ulikuwa umefanya.
Eh, sasa akifika nilikuwa niende nimpeleke pali hizo vitu ziko. Unaona?
Na we ngoja kidogo basi.
Lakini
Na we nini ilifanya uende hapo uchukue hizo document upeleke? Ulikuwa unaenda kutafuta nini huko?
Oh, hizo document niliiba. Okay, Nilichukua.
Uliiba ama ulichukua? Yes.
Nilikuwa nachukua hizo document. Ikabidi mama ya John nilikuwa najaribu kusaidia John.
Ulikuwa umeenda kumsaidia ama ulikuwa ni setup uende uchunguze hiyo boma inakaa aje?
Si setup.
Sema ukweli wewe.
Si setup.
Nilikuwa nimekutuma.
Hapana.
Ah, sema ukweli.
Ulijulia wapi alikuwa amenituma gari?
Daktari, hao watu wanatuisi hata wewe. Wewe fanya mambo yako hata.
Setup tena imetokea wapi?
Setup imetokea wapi?
Wewe sio ulikuwa umetuma.
Mimi na mama yako Mama yako niye alisema, Mama yako niye alisema ametafuta nani?
Unajua hawa tutapishana tu hapa bure. Tutapishana bure hapa. Mama usijali kwanza hata ufe kutaja mama yangu. Tutakosana vibaya sasa.
Si tukosane. John already umesema tushakosana.
Wewe sema ukweli.
Mimi sasa sitaki kelele.
Hakuna setup ilikuwa hapo.
Kweli ni gani?
Mimi nimeuliza swali, wewe acha nijibu. Mnaanza kupishana why?
Ah, mjibu.
Nataka nikujibu aje?
Kwa nini Kwa hiyo boma ulienda kuchunguza nini? Na simu yenyewe ulikuwa wakikupigia ukienda ukitoka ukienda kuongea nazo, mbona ungekuwa unaongea mbele ya mama ya huyu? Mbona ulikuwa unajificha ficha?
Ndio umetumwa unichunguze, si nilielezea ukweli?
Mimi sikutumwa na mimi hakuna mtu
Na mbona
Alikuwa anapigiwa simu
amenielezea kitu kama hiyo.
unaniuliza mambo ya simu?
na nani?
Na nilikuwa Mhm.
Wacha ajibu, sijakuuliza wewe.
Nilikuwa napigiwa simu na nani basi?
Mimi nimekuuliza swali unijibu, sijasema uniulize swali.
Si nilikuwa na
Na tuko hapa kujibishana tafadhali.
Sasa simu zinakujia wapi surely daktari?
Mi nimekuuliza tu very simple question. My question is hizo simu ulikuwa unapigiwa kabla sijataja mwenye alikuwa anakupigia, ukitoka ukienda kujificha kuongea nazo zilikuwa za nini?
Okay.
Mbona huko unaongea penye ule mama ulikuwa unasema ni mzuri hapo, unatoka penye hapo?
Na mimi naweza nikakuuliza swali, utanijibu pia?
Nijibu kwanza ndo niulize, mi ndakujibu.
Simu zinakujia wapi? Si nilikuwa naongea na relatives wangu.
Mbona unatoka hapo? Usiongee tu hapa.
Si,
Wewe unaniuliza swali hujanijibu swali.
Sasa hadi wewe ushaanza kuzusha mdomo.
Mi ndo nimekuuliza, sio yeye.
Simu nilikuwa napigwa na sister na nimekuambia ni za family members. Sasa unataka niseme ni za
Sasa family members, mbona unatoroka unaenda pale kwa
Si ndio? Juu hiyo si kitu inafanya nini inahusika na hao wengine.
kama that is family members, unataka kuingia kwa hii familia, mbona usiongee?
Acha nikuulize swali daktari.
Mimi sijakuuliza wewe, tulia hapa.
Ngoja niulize swali.
Mimi nimeuliza huyu swali, hajanijibu.
Sawa, umemuuliza. Hata akiongea na boyfriend yake unataka hata sasa asikie msikie venye anaongea.
Sasa aya, sasa mambo ya boyfriend eh?
Eh.
Na amesema anataka huyu boyfriend, nakujania wapi na hapo?
Unajuaje kama ni yeye walikuwa wanaongea naye?
Yeye au hata na namba ya huyu?
Okay, daktari umetumwa.
Mimi sijatumwa.
Hata kwanza niko na swali, we ni daktari ama we ni pasta? Juu kitu kwanza umetuombesha, sasa nasikia we ni daktari. Msimamo wako ni upi ndio nijue, as in, hata nikikujibu nijue najibu pasta ama najibu daktari.
Ujue Fanya aje? Nijibu hiyo swali ndo nikwambie mimi ni nani.
Si nimekuambia mi nilikuwa naongea na family members. Of which unajua hizo si ati ni kitu ati nikipigiwa simu lazima wanataka kujua ni nani, lazima niwahusishe ni nani naongea na yeye.
Sasa lazima wahusishe. Sasa for example mimi mtu amepiga simu, haina haja niamke hapa. Kama hiyo simu sio ya shida, niamke hapa niende niongelee huko.
Okay, kwa maoni yao ama maoni yako, wewe ukifikiria kaa binadamu ulikuwa unaona naongea na nani basi? Juu kama amridhiki nikiwaambia ni watu wa familia, mnataka niseme ni nani basi?
Oh, sasa walikuwa wanauliza.
Niulize mimi yangu papa, siwacha kuniuliza.
Wewe si ulikuwa unasema unataka sasa unataka kuniuliza swali. Si umesikia akisema? Niulize.
Sasa mimi nataka kuuliza we ni nani? Okay, we ni pastor vile tu wamekuuliza we ni pastor ama we ni daktari.
Mimi ni mwanadamu kama wewe.
Mimi nimechoka na hizi maswali za John.
Juu unajua kenye umefanya. Tena unajua kenye umefikiria, unafikiria.
Nimefikiria. Mimi kitu yenye naweza sema nimefikiria ni ama kitu naweza fanya ni vile tu mi najua napenda John.
Kiunafiki.
John, saa hii kama we ni pastor unafaa utuondoe John anipatie chance moja na Mungu.
Mi siwezi waombea. Juu mi sioni hapo mapenzi. Juu mi siunganishangi ndoa.
Wangu mi napenda John.
Ni ile kwa mdomo unasema but you command outside of that. So mi ndakuuliza
John,
sa mbona hizo vitu ndivyo ulikuwa unataka kumsurprise na mbona hizo document unaandika majina yako peke yako? Usiniulize nimejua aje.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Ndio nimekukataza usiniulize nimejua aje. Nataka unielezee why ulikuwa unasema ni surprise but unakuja umeandika peke yako. Ule mtu alikuwa umesema vizuri, huyu ni mtu wako na mlikuwa mmefanya miradi mume, si ati ume mume, kumaanisha ni watu wawili. Na mbona so document mimi nikiangalia kwa macho yangu ni ya mtu mmoja?
Najua si ati ni ya mtu mmoja. Nilikuwa nagojea afike.
Afike ndio umeandika jina ya mtu mmoja, single.
Nilikuwa nagojea afike.
Single name.
Akishafika hapo ndio atajua kenye nilikuwa nafanya.
Sasa atajua aje Na akikuitisha mara mingi, mimi nikiangalia hata kabla hajaniambia alikuwa anakuitisha. Amekuitisha vitu mara mingi na umtumii.
Ndivyo amekwambia.
Hajaniambia.
Sasa hata wewe umeanza kuamini pia. John nilimwambia asiamini mambo ya watu.
Mimi hajaniambia.
Na mbona unaniambia ati
Na mbona unajishuku?
Sijisuku?
Kwa nini? Mimi nimesema mbona alikuwa anahitaji hizo vitu, kama sasa mtu mwenye alikuwa anafanya hiyo kazi anataka aone kazi yake imefika wapi.
Sasa Nyinyi sijui ni wapi mnatokea, mnakuja kuingililia mapenzi yangu na John. Sijui mnatoka wapi.
John, hapa hakuna mapenzi, hapa ni ulaghai.
John,
Hapa ni ulaghai, unalaghaiwa.
Usikubali John, utatafuta watu wengi, utafuta watu wengi na at last John utakwama kwangu.
Sasa hakuna watu wengi atatafuta. Hii ndo
At last utakwama kwangu
Kwa nini mimi nakuonyesha nitakwama kwako?
hii ndo ya mwisho sasa.
Kwa sababu mimi nakupenda.
Hapana. Sana kwa kwako juu unanipenda.
Sasa hii imekuja ukadanganywa, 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 danganywa,
Nimedanganywa vitu mimi mwenyewe najionea. Mimi mwenyewe najionea vitu alafu unaniambia nikudanganya danganya.
Sasa ulienda ukaita huyu, ukaketi chini ukamweleza.
Mimi sijaitwa. Mimi hakuna kitu nimeelezewa.
Fanya rahisi. Fanya Ona daktari, tu rahisi.
Fanya hivi.
Hawa watu malizana na wao. Mimi nimechoka. Tutashinda story moja hapa na mimi sisaidiki na mimi ndo naumia.
Mimi nimeuliza tu swali. Kwa nini hizi anasema anakupenda na mmefanya kazi pamoja, hajanijibu hiyo swali. Mbona alikuwa anaandika peke yake?
Acha nikwambie, mapenzi si ati ni ya kuandika, mapenzi yanatokanga kwa roho. Angefika hapo ningejua venye ningemuelezea. Mapenzi yanatokanga kwa roho.
Kivipi? Kama kwa roho unamlaghai.
Hakuna. Hakuna.
Mapenzi
Hiyo nayo siwezi kubaliana na wewe kabisa. Hiyo nayo siwezi.
Uko tu serious, hakuna kitu umemfanyia kando na hiyo.
Hakuna, mi napenda John sana.
Uko tu serious, hujatuma huyo kwenda kupeleleza kwa boma ya kina John?
Nani mimi?
Na
Tena. Si alikuwa anataka kuoleka na
sio ndio ulikuwa unampigia hizo masimu?
Mama yake alitoka hapa akisema anataka John akamuoe. Sawa.
So ulikuwa unaniuliza swali ati ni Esther alikuwa ananipigia simu. Unaniuliza swali so uko na jibu. Nani alikuambia ni Esther? Mwenye amekuambia nilikuwa napigiwa simu ashakupea hadi jibu na unataka jibu. Jibu ingine.
Kumbe ulikuwa unajua alikuwa anakupigia.
Mi si Esther alikuwa ananipigia simu.
Na mbona umesema nilikuwa najibu?
Na si wewe unauliza, si ndio nakuuliza, mbona unaniuliza swali na uko na answer?
Ungeniuliza umejua aje?
Mi si Esther, nimekuambia ni family members na wewe unasema ni Esther. So ni
Si hata ni familia yako members bado. Na mbona alikuwa anasema akulipe utoe hizo vitu ulikuwa umepeleka umrudishie?
Vitu gani?
Hizo documents.
Sasa hii story zote umejulia wapi? Swali tu.
Ne.
Si ni ile story wamekaa chini wakapewa.
Wamediscuss, eh?
Nimediscuss na nani? Mimi hakuna
Wamediscuss na John. Na ndio maana John umefika hapa, John hataki kuniona.
Mimi John ndo nimemuona sahi.
John Baada aniite mpenzi wake.
Hata simjui. Mimi mtu nimejua mwenye kwa tunaongeanga na yeye ni Kito.
Baada ya John aniite mpenzi wake, John ananiita nini? Ananiambia mimi ni mwizi.
Mimi nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mtu anataka usaidizi. Na hata sikuwa nimenini na yeye. Nisikia tu sauti akiongea. Mtu ameniita ni Kito. Kuna mtu anataka usaidizi wako mahali.
Lazima kuwa kuna kitu mnajua.
Mimi hakuna kitu nimeelezewa.
Juu ulimuita, ulikuwa umemuita mkaongea kwanza vile atakuja kuniambia, si ndio?
Sawa.
Mimi hakuna kitu ameniambia. Swali langu, mbona ulikuwa unatuma huyo aende apeleleze kwa hiyo boma?
Muulize yeye mwenyewe.
Aya, mbona sasa mlikuwa unampigia akuletee hizo document umlipe? Hizo 50,000 ulikuwa unamlipa sanii na akakataa mwanzo.
Nilikuwa namlipa akae na mtoto wangu.
Akitoa Kama ameacha mtoto kwako namwambia akuletee. Yeye akataka milioni 2.5. Aha.
Hiyo nao. Wewe umesema wewe ni daktari ama ni pasta? Unajua kuna kitu unanichanganya. Kuna kitu nachanganyikiwa na wewe.
Na mbona unachanganyikiwa? Usikuwe tu muasi, usichanganyikiwe.
Kuna kitu unanichanganya.
Jibu swali langu, kuwa tu muasi. Maanake unajiuliza hivi vitu nimejua aje? Na hakuna mtu ameniambia, sijakaa na mtu yoyote.
Kuna venye umeketi chini ukaelezewa.
Na nani? Na nimekwambia ndo tumeonana mara ya kwanza. Na mimi simu ya Kito siongeangi na yeye, nakwanga na mambo yangu. Mimi hata kupata simu ya mtu kuchukua ni shida.
Nakuanga na mambo mingi.
Mimi sikiza, sikiza nikwambie, umejiita pasta ama daktari?
Wewe niite yenye utaita.
Sikiza nikwambie, mapasta ni wengi.
Si tunasemanga Mi nakuanga kiboko, Mi nakuanga kiboko ya watu hawajielewi.
Mapasta ni wengi. Hatujielewi. Sasa unataka kumaanisha sisi hatujielewi?
Maana amesema wewe hujielewi.
Na mbona unasema mimi Si Okay, acha nikwambie, mimi napenda John na sibanduki kusema ati sipendi John, napenda John.
Mbona ukisuspect? Mbona unajisuspect wewe mwenyewe? Ehe, unapenda John na upanduki. Unaelewa na hilo? Na mbona anakataa? Nini ulimfanyia kikubwa akatae?
Hakuna kitu nimemfanyia John. Ni kwa nini nimefanya ati na mbeleni tulikuwa tumependana tu vizuri.
Achana mimi. Wachana. Hata hufai kuniongelesha. Hufai hata kuniongelesha. Daktari, malizana na hawa watu. Tafadhali.
Amalizane na sisi aje?
Tu niitie kitu.
Eh, anakuja Okay.
Gani?
Sasa hadi kitu ya kwanza ilikuwa gani?
Mpango yenyu ni gani?
Juu hadi tumekuja.
Kuna kitu sijaelewa, mpango yenyu ni gani?
Eh.
Mi mpango yangu iko hivi.
Amalizane na sisi, amalizane na sisi. Sikia, umeambia umalizane na sisi, utumalize nini?
Niambia.
Mimi photo phoners hatuuangi mtu na hatutesangi mtoto wa mwenyewe, mtoto wa Mungu.
Mbona mbona John anakuambia
Sasa jueni wewe umefanya tuitwe, ulikuwa unataka
Swali langu ni Nilikuuliza swali langu vizuri.
eh, uliza. Niulize.
Mbona ulikuwa unatumia huyu kuingia kwa kina John?
Mm-mm. Mm-mm. Hapa hatuwezi elewana na wewe.
Na mbona ulikuwa unajua?
Hapo alichukuliwa na mama yake wakaenda na yeye kwake.
Swali langu ni Hapa.
Mimi hakuna mahali nilimchukua, sawa?
Aya.
Hakuna mahali nilimtuma, alichukuliwa na mama yake.
Aya, aya, nikuulize.
So Niulize.
Mimi sitaki, mimi hata sikuulizi. Kuna kitu nakupea chance. John, nakupea chance, huyu na huyu waende wa discuss.
Baba, nasikia mmeniita hapa.
Si tumalizane tu.
Mi nataka niwapee chance waende wa discuss.
Nani na nani?
Huyu na huyu.
Wa discuss wafanye aje sasa?
Vitu walichukua sababu kijana Ah,
Wamrudishie. Okay, umewapea chance ya kudiscuss
Hakuna kitu nilichukua.
Wa discuss waongee wenyewe kwanza.
wao wenyewe. Wakikataa ndo ufanye kenye nafaa ufanye.
Ndio mimi nitafanya, mimi sitaki kupishana sahi na mtu.
Hiyo wakati utakuwa ready nisaidia.
Sasa unataka kufanya nini?
Na wapee dakika hata mimi natoka hapa mdiscuss.
Madam, mfanye hivyo.
Ni kitu gani hiyo unataka kufanya? Unataka kutuua ama unataka kutumaliza?
Sasa kitu tunaenda kudiscuss about ni nini?
Mimi siuangi mtu.
Na mbona unataka unasema
Anasema yeye amewapea chance ya wewe na wewe muongeleshane,
Basi ametoka.
Sikatai.
mjue ni nani ako na hizo mapassword na hizo madocuments na kitu ni password ya hiyo pesa, hizo mapini.
Ni bini.
Na sasa nauliza swali yangu ni hii, anatupatia chance, kwani yeye ni askari? Wewe ni polisi ndio tupatie chance?
Usitaki kujua mimi ni nani, mimi ni polisi, mimi ni askari, mimi ni pasta, mimi ni daktari.
Lakini amesema amewapea chance, muende pale. Kama hamutakubali sasa mufanye aje, mjue mwenyewe utajua sasa ni nani.
Mwenyewe ndajua ndo utajua.
Mama, hiyo si baridi tunaingizwa.